Aha, saa 2:13 bwana Ghost Mulee, Story za Ghost.
Nyaholo. Unajua maeneo inaitwa Nyaholo kule Ugenya.
Nyaholo Ugenya.
Yes.
Nini imetokea huko?
Kuna jamaa anasema kwamba amerogwa, yani duka lake limerogwa.
Ugenya.
Ugenya jamaa.
Kwa kina Mama Queen.
Bwana we, huko maeneo ya Nyaholo.
Ehe.
Sasa anasema tangu afungue hii duka wiki kama 8 hakuna hata mteja mmoja kuuliza chochote.
Eh. Amefungua duka vizuri, ameweka bidhaa.
Yaani hata mtu kuja kuuliza bei ya kitu hamna.
Huyu amerogwa kweli.
Mi nakwambia jamaa mpaka sasa hivi, yani anasema akifunga duka tu hivi, akienda ndio watu wakuja kubisha.
Eh. Eh. Mm.
Opondo, Opondo, na sasa shafunga, lakini sasa ile
Mhm. Fungua duka.
akiwa pale hakuna mtu hata mmoja anakuja.
Eh.
Lakini akielekea mwake nyumbani akikaa, wanasikia wateja wamejaa.
Mhm. Mm.
Wanauliza Opondo, leo fungue Opondo. Na ashaenda nyumbani.
Mm.
Kila saa akiwa pale hajawahi kuona hata mtu mmoja uliza bei ya chochote, ankaa dukani mpaka jioni.
Kuanzia asubuhi
Lakini anapofunga tu unasikia Opondo ameenda wapi?
akifunga tu hivi.
Nani ameona Opondo?
Si basi afungue usiku.
Wacha si hata usiku, anytime akifunga tu anaenda, hata kama ni mchana, ndio wateja wanakuja.
Eh. Hata kama ni usiku lakini ai.
Yaani kitu cha ajabu mpaka amesema yeye amerogwa. Sasa unajua ameamua nini Opondo?
Eh.
Amesema anaenda kufungua hii duka yake mahali pengine. Sasa wakazi wanamuuliza wapi, anasema hiyo ni siri yake.
Angalia eh.
Maana yake hataki tena mambo kama yale yamfanyikie.
Eh.
Yaani wewe unaweza imagine stock hujawahi kuuza hata nyanya tangu ufungue.
Amenikumbusha jamaa moja kule mtaani, kule D, tukiwa wadogo. Huyu jamaa ameng'ang'ana na maisha, amejaribu kila kitu. Ni kijana, amejaribu kila kitu.
Yes.
Haiendi sawa.
Haingiani.
Akaamua kufungua hoteli.
Yes.
Unajua ni jamaa ambaye hataki mambo ya wizi, hataki mambo ya kuingia kwa hizi genge. Akaamua acha afungue hoteli. Akafungua hoteli vizuri, alikuwa anapika madondo chapo na karanga, sijui kama unakumbuka karanga, na mandazi na mambo mengine pale.
Yes. Yes, nakumbuka karanga.
Sasa shida ni kwamba ile hoteli yake hakuna mtu anakuja. Amejaribu, kijana amejaribu juu chini, ametengeneza kila kitu, viti ziko sawa, vyakula ameweka pale, lakini hakuna mtu anapita pale.
Wateja hakuna.
Unajua jamaa siku moja aliamua nini? Alisema enough is enough. Alitafuta panga.
Panga.
Panga. Akainoa vizuri. Akasimama nje hoteli yake. Kila mtu ambaye anapita pale anamwambia, we, ingia hapo ukule tafadhali. Ingia ukule na ulipe. Nasikia jamaa alianza kuingia.
Serious.
Bwana, unalazimishwa kula. Anasema siwezi kuwa nafungulia hoteli na mkuji kula. Mnataka nifanye nini? Mnataka niibe? Ingieni hapa mkule tafadhali. Na anaingia na wapakulia, anashika. Hii ni mbao, hii ni 50. Anasema enough is enough. Mnataka niibe?